السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, bila shaka mwafahamu ni kwa sababu gani tumehudhuria katika kikao hiki. Tushai kuhudhuria mara ya kwanza katika kikao kama hiki kwa ajili ya rad dhidi ya kijana mmoja aitwaye Ayub au Muhammad Mzee, Allah muongoze katika njia ya haki. Nayo ni baada ya madai yake ya kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, bali akadai kwamba Allah jalla wa ala hana sehemu, hana makani, wala hana upande, na akaja na kaida mbovu katika kulithibitisha lile analolidai. Kadhalika akapinga sifa ya nuzulu rabbi tabaraka wa taala, kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku, kwa maana kwa hakika kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko juu, na kwa dhati yake Allah jalla wa ala kuwa anashuka. Tulimjibu hoja ambazo walillahi alhamdu wal minna, kwa kila mwadilifu aliyetusikiliza alifahamu kwamba madai ya bwana Ayub ni madai ya batil na hayana mashiko wala dalili za kutegemewa kutoka kwa salafu salih. Lakini katika mazungumzo yetu tukasema kwamba kawaida ya watu wa sampuli yake hawezi kurudi nyuma, si rahisi kurudi nyuma, isipokuwa tukiwa tunazungumza na bwana Ayub, sisi tunaikusudia jamii kwa ujumla, kwa sababu yule ashaamua njia ya upotevu, na sisi tumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala muongoze, pamoja na kwamba yeye hidayah hiyo haitaki. Kimwombea yeye anakuambia Allah muepushe na kumuongoza katika njia ya haki kwa mujibu wa mazungumzo yake na maelezo yake anayoyadai.
Tulimtajia adilla katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwalu a'immati salaf, na kwamba ijma' ya ahlus-sunnati wal jamaa imelithibitisha hilo, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh tena kwa dhati yake. Sasa bwana Ayub leneno kwa dhati yake linamkera akilisikia, yani akilisikia neno hilo anatamani apasuke pale alipo. Kwa nini tuseme kwa dhati yake? Lakini pamoja na hayo, si kwamba tukitoa kwa dhati yake hiyo yeye atakubali kwamba Allah yuko juu. Yeye msimamo wake ni kwamba Allah laisa lahu makan, Allah hana sehemu, hana makani Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio msimamo wake, isipokuwa amejificha kwenye kichaka cha bidhatihi. Lakini mzunguko wa maelezo yake yeye anafuata Jahmiya na Mu'tazila, na yeye ni katika Ash'ira, hadahu Allah. Kwa hiyo bwana Ayub, baada ya kuwa tumemueleza tuliyomueleza na hujja ambazo walillahi alhamd zilieleweka na watu wa mji huu walituelewa, ijapokuwa yeye anadai kwamba watu washachoka kutusikiliza, lakini wallahi kadhib, ni uongo anaozungumza na madai yake ni ya uongo, bali watu wanasikiliza hujja hizi na wanajua kwamba hapa tunapozungumza tunaizungumzia ilmu, na maneno yanayotoka ni maneno ya salafu salih, na bwana Ayub hana hoja. Lakini bwana Ayub pia nilimuuliza maswali, yalikuwa ni maswali 10. Anaeleza katika maelezo yake kwamba ataendelea Jumamosi na Jumapili na Jumatatu, lakini ameanza kubabadua baadhi ya maswali, hana hoja hata moja ya msingi katika kuyajibu yale maswali, na yeye anaona kwamba ni maswali ya kitoto. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi hawezi kuyajibu yeye wala wale waliokufa kabla yake waliokuja na msimamo huu. Lau kama wangekuwa wanafufuka wasingeyajibu kwa hujja na barahini. Hilo inatakiwa alifahamu Ayub. Kwa hiyo baada ya kuwa tumempa maelezo ya mwanzo na tukamtajia aqwal mbalimbali, yeye akafanya kibri na inadi na ufedhuli na ujeuri kama kawaida yake ilivyo, akarudi tena kupambana na sisi. Lakini maajabu ya bwana Ayub, na ndio maana tukaita sisi raddi yetu, na hii raddi pia ni ar-raddul muhriq ala al-hadhayani al-mufrid, raddi yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka. Mimi nilimthibitishia Ayub kwamba yeye ni mropokaji. Billahi alaikum, nikiongea na nyinyi, nyinyi anawaita mabroiler. Yani nyinyi, sisi hapa tunaita mabroiler kwa sababu tumekuja hapa mjini tumemkuta yeye ni mwenyeji na wengine wenyeji. Kwa hiyo anasema kuna kuku wa kienyeji na makuku broiler. Kwa hiyo kwamba mimi nimewakusanya hapa nyinyi mabroiler, nikawatoa huko nikawaleta hapa. Sawa? Kuanzia dakika ya kwanza alipomaliza mukaddima ile siku ya kwanza ile Jumamosi, yeye alikuwa ni kulalamika, katoa makamasi hapo, machozi ya uongo, jasho likamtoka, udenda. Alalamika bwana Ayubu kwamba mmenifanyia khiana, hamjanifanyia uadilifu, audio mmeikata, mmeediti, sawa, alafu mmezichelewesha kuanzia mmerekodi huko mpaka alikuwa anafanya nini, wakati hutuba za Ijumaa mkitoa saa 9 zishatoka. Akalalamika mpaka dakika karibia ya 54. Sasa mimi ndo maana muita mropokaji, na watu wa Pongwe wanashuhudia kwamba huyu ni mropokaji, kwa maana hana point maalum ya kushika. Na insha Allah nitabainikiwa katika haya tunayozungumza kwamba bwana Ayub mropokaji, kibwengo. Mkisema mkitaka mnaweza kumuita kibwengo, kwa sababu yeye ajiita mwenyewe, ila mropokaji tumempa sisi, lakini kibwengo kajipa yeye kwamba yeye ni Ayub Kibwengo. Ndivyo alivyojiita bwana Ayub na jina alilojichagulia. Mnamjua kibwengo nyinyi? Vibwengo ni wale mashetani shetani wale. Wale mashetani wale, sasa ajiita kibwengo. Sasa sio vibaya kumnasibishia jina lake alilolichagua yeye, kwa sababu anasema tumeingia kwenye vibwengo, kwa hiyo yeye ni kibwengo. Sasa bwana Ayub Akaja na inadi, lakini dakika hizo akawa analalamika, anataka huruma za Waislamu, watu wapongwe wamhurumie, wamsikilize madai yake aliyokuja nayo. Lakini alhamdulillah, kila anavyozungumza anazidi kubainika kwamba yeye hana hoja zaidi ya matusi, kejeli, fedhuli, kadhalika malalamiko kwa Waislamu, akitaka huruma zao, na hilo haliwezi kumsaidia chochote. Yeye anatakiwa alete hujja zenye kubatilisha yale tuliyozungumza. Sasa Ayub yeye nataka nimwambie kwanza, kwa sababu katika madai anayodai anasema zile ayat zilizokuja kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ni lazima zifanyiwe ta'wili. Tunafahamiana? Lazima zifanyiwe ta'wili, na anadai kwamba hazifahamiki maana zake, kwa maana maswahaba wao hawakushughulika na maana zake, kwa maana hazifahamiki. Na hii ni kuwasingizia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwaje Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii hii Qur'an? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, na lau kama ingekuwa inatoka kwa asiye kwa Allah wangekuta ikhtilafu nyingi, migongano mingi. Lakini kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atubainishie sisi yaliyomo ndani yake, na Mtume alayhi salatu wassalam alibainisha kila aya, hakuna aya ambayo aliacha isipokuwa aliibainisha kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ayati zilizojaa katika Qur'ani aya za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwaje maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wasibainikiwe hilo la sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, afu wapite hivyo hivyo tu? Sisi tulimwambia, tukamtajia kauli ya al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala aliposema, kunna wattabi'una mutawafirun, tulikuwa sisi na hali ya kuwa wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wengi. Naqul, tukisema inna Allaha fawqa al-arsh, hakika Allah yuko juu ya arsh. Kwa hiyo alikuwa wakisema hivyo. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala aliyasema maneno haya akimaanisha lau kama ingekuwa kuna mkingamo na kutowezekana hilo la Allah subhanahu wa ta'ala kwa yuko juu ya arsh tena kwa dhati yake, basi al-Imam al-Auza'i asingethubutu kuyasema haya. Na hii inaonyesha ijma' kwamba wao walikuwepo wengi na kwamba tabi'un lau kama wangesikia wakisema hivyo kwamba Allahu fawqa al-arsh wangelipinga hilo, kwa sababu wao wamewabashiri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamiana? Kwa hiyo yeye al-Imam al-Auza'i akasema tulikuwa sisi tukisema hivyo na hali ya kuwa tabi'un wako wengi na wala hawakuwazuia katika hili. Sasa bwana Ayub nataka nivunje hoja zake kwa maneno machache tu, ili akiongea mjue kwamba yeye ana porojo. Ayub yeye ametegemea sehemu tatu katika hoja zake. Sehemu ya kwanza amewategemea wanawazuoni ambao waliteleza katika masala ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzithibitisha kama zilivyokuja. Huo ni upande wa wanawachuoni wa kwanza ambao utakuta baadhi ya sehemu wanathibitisha na sehemu nyingine wanakanusha, na wao hawazingatiwi katika hilo kwa sababu wengi wao ni mutaakhirun, yani asilimia 99 ni mutaakhirun, walikuja baadaye, zama za baadaye huko wakilikanusha hili. Kwa hiyo hawazingatiwi hoja zao. Kadhalika bwana Ayub, sehemu ya pili aliyotegemea katika hoja ni wanachuoni waliopinda Wenye itikadi kama yake, na wao pia asivyokuwa na haya akaniletea, akawa ananitajia, tazame fulani, tazame fulani, tazame fulani. Sasa wewe hivi kweli unaweza ukashangaa mende kutoka chooni? Yani mende yule atoka chooni afanza kumshangaa, mende atoka chooni huyu, si ndio makazi yake? Sasa yeye kaninukulia wanawachuoni ambao wana mrengo wake, na kama mnakumbuka katika mazungumzo yangu nilimaanisha hasa kuzungumza maneno haya, nikamwambia hapa sio tumtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kwa sababu nilijua yeye atakuja kufungua mlango huo kuniletea wanawachuoni ambao na mimi siwakubali, kwa sababu si katika ahlus sunnati wal jamaa, wao ni katika ahlul kalam. Tunafahamiana. Yeye kawaleta akaninukulia, kana nichapa nao na kunikufurisha na kuwakufurisha masalafi kwa sababu ya wale ambao anawataja. Kadhalika hoja zake za tatu, mashiko yake ya tatu ni kuelewa vibaya maneno ya wanawachuoni, akajitafsiria anavyotaka, na haya yote inshallah tutayathibitisha. Kwa hiyo Ayub amefeli. Kwanza amewategemea wanawachuoni ambao wamechanganya baina ya huku na huku, huku wanathibitisha, huku hawathibitishi, na wao hawawezi kuivunja ijmaa ya salaf. Tunafahamiana. Zingatieni vipengele hivi aliyowategemea wote, yani maneno yake yote na siku sita alizozungumza, kwa sababu kazungumza kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ameongea siku tano. Siku zote hizo ameshindwa kuvunja hoja. Mimi nilitarajia ataleta kauli za salaf katika kunipinga mimi, lakini yeye akawaleta wanachuoni mutaakhirun katika kubatilisha madai ambayo nimempa ya haki ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala fawqa al-arsh, Allah yuko juu ya arsh, wa fawqa khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake. Kwa hiyo hayo madai yake ni madai ya batil, wala hayakubaliki. Bwana Ayub katika mazungumzo yake yeye, nitaanza na haya neno la fauqa, kadhalika na neno la fauqa kwanza nitaanza nayo. Ayubu yeye amekuja wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Jambo la nuzul talizungumzia kesho inshallah. Asema wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Mimi ni tafsiri kwamba na yeye Allah wa huwa alqahiru, na yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya viumbe wake, yuko juu ya viumbe wake. Akasema katika madai yake Bwana Ayub katika alivyokuwa akidai kwamba hapa ibad mimi nimesema ni malaika, lakini kabla ya hapo akazungumza kwamba alqahiru ni malaika, sawa. Na nikasema nikahusisha kwamba ibad ni malaika, na mimi sikusema hivyo kwa yeyote aliyenisikiliza. Wa rabbil kaaba kadhaba alayya mutaammidan, amenisingizia kwa maksudi. Alhasil, yeye akajitutumua pale kwamba je, ndivyo walivyotafsiri wafasiri wa Qur'ani? Akaanza kuzitaja kuwataja baadhi ya wanawachuoni katika fauqa ibadi. Yeye akadai kwamba mimi nilisema hapa ni ibad, ni malaika. Kwa hiyo akazungumza, akazunguka huko kwamba ukisema ibad mara ajigonga, asema kwa hiyo bwana Jamada akisema ibad yuko sawa, kwamba ni malaika niko sawa, na mimi nikisema ibad ni sisi wanadamu pia niko sawa, kwa sababu ibad inakusanya huku na kule, yani kwa muktadha wa mazungumzo yake. Tutakuja kunukulia inshallah ikija daftari langu. Kwa hiyo akawa anazunguka hapo, lakini akasema je, ndivyo wafasiri walivyokusudia? Akawataja wafasiri, akamtaja al-Imam, miongoni mwa wataja aliyotaja ni Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Akataja kwamba Imam al-Qurtubi yeye anatafsiri kwamba fauqiyya hapa ni al-makanatu warutba, ni makana, yani ile manzila, nafasi, sawa, na sio makan na sio sehemu.
Pamoja na kwamba amemsingizia al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi hakuyasema kwenye tafsiri ya aya hiyo. Haya amekuja kuyaelezea sehemu nyingine, yeye akayataja pale. Lakini kadhalika akamtaja al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, na yeye pia akamsingizia, hakutafsiri neno fawqa ibadi, yeye alitafsiri wa huwa al-qahiru. Tunafahamiana? Na akawataja wengine kama al-Imam at-Tantawi ambao nimewaambia, nimewapa msingi, yeyote atakayekuja kukhalif ijma' katika tafsiri yake hakubaliwi, kwa sababu wanawazuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambao walisimama katika msimamo wa sawa wakateleza ni ma'dhurun, wamepewa udhuru wao. Tunafahamiana? Wamepewa udhuru katika hilo la kukosea kwao, lakini hawafuatwi katika makosa yao, kwa sababu kullun yu'khadhu qawluhu wa yurad, kila katika wanawazuoni anachukuliwa kauli yake na inarejeshwa, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hairejeshwi kauli yake. Kwa hiyo na mujtahid anapojitahidi, niyazungumza maneno haya, lakini bwana huyo kwa sababu ni kisoi asisikia, akarudi na yale yale. Yeye akaja na tafsiri za wanazuoni ambao wamekhalif katika hilo, wameenda kinyume na ijma' ya Ahlus-Sunnati wal Jamaa. Yeye akasema hapa inayokusudiwa ni almakanatu warutba la almakan. Kwa hiyo tunamwambia kwamba haifai kumfuata mwanawachuoni anapokuwa amekosea au ameteleza katika masala akakhalif kitab na sunna na ijma', huyo hatofuatwa hata awe nani. Hilo inatakiwa mlizingatie sana. Sasa mimi nataka katika mambo ambayo nilikuwa nikiyaeleza, kwa hiyo kullun yu'khadhu qawluhu wa yurad, kila katika wanazuoni anachukuliwa kauli yake na inarejeshwa kauli yake. Sasa bwana Ayub yeye katika mazungumzo yake, katika razi zake za kwanza, kama mnakumbuka niliwanukulia maneno yake, alisema hivi, alisarih wazi kuwa maana ya fi na fauqa na ala ni tofauti. Mnakumbuka maneno hayo? Shikeni maneno haya afu mje muone alivyokuwa mulabbis. Asema kuwa maana ya fi na fauqa na ala ni tofauti. Ile maana ya fi ni tofauti na maana ya ala. Sawa? Yani nikisema ana fil masjid au nahnu fil masjid, na nikisema nahnu fawqa al masjid itakuwa ni tofauti. Mimi nikamwambia hivi, fi wewe umekariri, ukakariri katika Jurumia kwa sababu ndio ulichokiona kitabu ni kikubwa na marejeo yako, ukaona kwamba fi kila ikija fi basi ndio hiyo hiyo uliyoizoea, kwamba fi maana yake ni ya dharfia, na jambo haliko hivyo, kwa sababu fi mara nyingine inakuja kwa maana ya alisti'la, na maana yake hapa ndiyo hivyo. Tunafahamiana? Yeye mara hii alhamdulillah, kumbe nimemfundisha bwana Ayubu, alikuwa hajui hilo, akalithibitisha, lakini akaviponda vile vitabu nilivyokuja navyo. Sasa nimtajia Al-Badru At-Tali, tazama ametaja maana 9 za fi na miongoni mwake al-isti'la. Tazama Shudhuru Adh-Dhahabi, kadhalika tazama Mughni al-Labib ibn Hisham. Tazama vitabu hivyo utaona kumbe fi ina maana nyingi. Yeye alipokuja mara hii akathibitisha kwamba twajua kwamba fi ina maana nyingi, lakini hapa fi sio maana yake. Lakini mara ya kwanza ilikuwa inatakiwa tuambie hivi, ile maana ya fi na ala mara nyingine huwa zinakuja inakuwa maana moja, sio? Ilikuwa inatakiwa aseme hivyo siku ya kwanza ile, akutakiwa kufunga maneno kwamba ile maana ya fi, kwa sababu hapa alikusudia kunipinga, lakini akaanza kufafanua kwanza fi na fauqa na ala kwamba hizi maana zake ni mbali mbali. Ilikuwa anatakiwa aseme siku ile kwamba ile maana ya fi na maana ya ala mara nyingine zinakuja kwa maana moja, sio? Ndio uadilifu ingetokea afanye hivyo, lakini kwa sababu alikuwa hajui. Sasa nilipompa tambihi akaelewa kwamba kumbe fi ina maana nyingine, akaenda Akabadilisha msimamo. Lakini kadhalika kwenye fauqa akaninanga sana kwamba mimi nimesema kwamba fauqa maana yake fauqa ibadihi, maana yake ni malaika. Na mimi sikusema hivyo, mimi nilisema hivi fauqa ibadihi, nikamjibu Ayub kwa kumwambia hapa fauqa ibadihi, wewe bwana umekariri kwamba ibad ni waja wanadamu tu. Tena nikasema amewasahau majini, lakini nikasema je, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, je ibadi hapa sio malaika? Kadhalika nikamtajia suratul anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqalu ittakhadha arrahmanu waladan subhanahu bal ibadun mukramun. Yeye akanihukumu kwamba nimehukumu kwamba malaika ndio hao katika maneno yangu. Ukisikiliza maneno yangu mimi kuanzia ule mhadhara wangu wa kwanza, ile namba A, sababu ziko A B C, ule mhadhara wa kwanza ule, kuanzia dakika ya 18 mpaka dakika ya 20 nilimwambia Ayub kwamba sasa na hao malaika pia ni waja. Maana yake maneno haya ni nini? Nikasema hata hao malaika pia ni waja, kwa maana wanadamu ni waja, majini ni waja, lakini na hao malaika pia ni waja. Sasa yeye akaning'ang'ania kwamba mimi nimefanya takhsis ya kwamba ibad hapa wanakusudiwa malaika. Mnaelewa lakini ninachokizungumza, eh? Sasa Ayubu akaning'ang'aniza kwamba umeitoa wapi tafsiri hiyo ya kwamba malaika hapa ndio wanaokusudiwa. Mimi sikusema hivyo, lakini nakusudia kwamba hata malaika wanaingia hapo katika aya hiyo hiyo unayoikataa wewe kwamba malaika hawaingii. Sasa nataka mimi nimtafsirie kwa kumuelewesha huyu bwana, kwa sababu yeye ni mkurupukaji mropokaji, haanzi kuangalia masala mtu akizungumza. Nilimwambia mara kwanza, ukija kunijibu emkaa utulize akili yako, usikurupuke kwa ushabiki wa watu. Mbona hujamjibu, mbona kadha? Pamoja kwamba watu walikuwa na shauku ujibu ili wasikie vile utakavyojikanyaga, na wallahi alhamdu umejibu ukajikanyaga kweli.